Jacqueline Wolper leo kwenye mitandao ya kijamii ameweza kuzua gumzo kutokana na hii story ambayo inaonekana kutrendi sana inayomhusu Hamida. Hamida ni binti ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa sana, ijapokuwa watu wengine wanadai kwamba hata ile picha ambayo inasambaa inayomuonesha yule binti na yule kijana kwamba eti sio Hamida. Ni picha yenyewe ni hii hapo ambayo unaiona hapo. Hiyo watu ndo wanadai kwamba huyo ndo Hamida, na ukweli wa mambo design kama umeweza kufichuka kwa kiasi fulani, au sio? Sasa ni story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na Jacqueline Wolper amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kuongea kitu fulani kuhusiana na Hamida, lakini pia Aunty Ezekiel aliweza kuongea pia kuhusiana na Hamida. Tumemwona Idris Sultan naye pia ameweza kuongea kuhusiana na Hamida. Of course ni mastaa wengi sana ambao wameonekana kuguswa na hili swala ambalo kwa sasa hivi linaonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya waigizaji wa kongwe wazuri ambaye ni Kaliwenu, na yeye ameweza kuigiza kipande fulani cha clip ambacho yeye anaonekana analia kwamba Salama Jabiri amemwacha. Kwa ni story ambayo of course imeonekana kutrend kwa kiasi chake na kila mmoja kuonekana anaizungumzia. Sasa kitu ambacho alikifanya Jacqueline Wolper ni kwamba amejirekodi clip ya video ambayo inamuonesha anawataka wanawake wote wakusanyike sehemu, alafu waweze kujadili machache kuhusiana na Hamida, alafu waweze kuongea mawili matatu kuhusiana na mwanaume huyu ambaye kwa sasa hivi anaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hakuishia tu kwamba wanawake ndo wanahitajika kwenye hicho kikao, lakini pia aliweza kupanga muda kwamba saa 10, ilikuwa ni saa 10, kwamba wanaume wote wanahitajika na wenyewe waweze kukusanyika kivyao kuweza kujadili kuhusiana na udhalilishaji ambao amewadhalilisha mwanaume mwenzao, au sio? Ya design kama of course ameweza kuongea hivyo, na hebu tusikilize hiyo video alafu then tuje tuangalie kwamba nini ambacho amekifanya Aunty Ezekiel, nini ambacho kakifanya Idris Sultani kwenye mitandao ya kijamii.
Wanawake wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia. Tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu. Lakini wanaume, kikao chenu nasikia ni saa 12 leaders. Kwa mzalilisho yule kijana aliyowapa, kutaneni mjadili kuhusiana na hilo swali. Hilo swala. Wanawake piga kelele kwa Hamida yake huyo. Hamida, Hamida wewe.
Sasa moja kati ya watu pia ambao wameweza kufunguka kuhusiana na hii issue ya Hamida ni mwanadada Aunty Ezekiel. Ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri kweli kweli na ameweza kufunguka mawili matatu kuhusiana na issue ya Hamida. Of course kuna watu ambao wanachukulia hii issue kama serious na kuna wengine ambao pia wanachukulia kama masihala, lakini ni kitu ambacho kinaumiza kwa sababu huyu kijana anaonekana kuteseka kweli kweli. Kitu ambacho amekifanya Aunty Ezekiel ni kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba maisha na mapenzi hivi, kwa nini wasitoe kimoja hapo, tubaki tunapambana na kimoja. Kwamba maisha na mapenzi, kwa nini wasitoe kitu kimoja hapo, tukabaki tunapambana na kitu kimoja. Ya kwamba kati ya maisha maybe yaweze kutoka tubaki tu na mapenzi, au mapenzi tu yaweze kuondoka tubaki na maisha. Akaandika kwamba huwa nawaza tu, lakini kwenu huko vipi? Hamida kapita. Manake design kama naye pia alikuwa anaulizia vipi kuhusiana na watu wenzake huko kwenye majirani, majirani wanasemaje, Mwalimu Kashasha anasemaje huko, Hamida kapita au bado, au sio? Comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapa chini. Watu wanasema kwamba Hamida kawa gumzo, Hamida kawa ni mtu ambaye kila mmoja anatamani kumzungumzia. Idris Sultani yeye amechukua ile picha ya yule kijana, video ya yule kijana ambaye anagalagala pale chini, ambaye analia kwa uchungu kwamba Hamida kamwacha. Yeye akachukua ile picha. So unajua tena Idris ni mtu fulani wa masihala, ni mtu fulani hivi ambaye anapenda matani matani sana, au sio? Amechukua ile picha alafu akaweka kichwa cha Billnass alafu na kusema kwamba naona siku hizi mnaitana Hamida, kwamba Billnass naona siku hizi anamuita Nandy kwamba ni Hamida. Of course ni kitu ambacho ameweza kukifanya lakini kimasihala, na watu wengi sana wameonekana kudondosha komenti zao kuhusiana na hicho kitu ambacho amekifanya Idris Sultani. Of course amefanya kama kitu fulani hivi cha Masihala cha machekesho, au sio? Na kama nilivyokuambia pia mkali wenu naye ameweza kudondosha pale clip yake ya video ambayo inamuonesha naye anagalagala vile vile ambavyo kijana yule alikuwa amegalagala, kwa sababu anaonekana kwanza kaloa, au sio? Na ameonekana yani sijui alikuwa maeneo gani yale, lakini ni maeneo fulani hivi ambayo yapo ndani ndani kweli kweli, na anaonekana kulia kweli kweli na hana nguo, yani amebakiza tu boxer. Watu wengine walikuwa wanasema kwamba jamani, avue na hiyo boxer tuweze kugundua nini ambacho kimemfukuzisha Hamida. Maybe ametoka kwa huyu jamaa, maybe sababu ya kibamia au sababu ya tango. Kwamba kuna hayo mawili, kuna wengine wanadai pesa, kuna wengine of course vitu ni vingi sana ambavyo watu wanadai kwamba Hamida vimemtoa kwa huyu kijana ambaye anaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanadai kwamba sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kikubwa ni Hamida na sio tena Nida. Trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wanamuongelea sana Hamida kuliko hata vitambulisho vya Nida. Of course ni story ambayo watu wengi sana wanaonekana kuizungumzia, na mimi nikaona sio case, hebu ngoja nikusogezee tuweze kusanuana. So unajua tena kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuendelee kufuatiliana hapa hapa katika channel yetu ya 2gether ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na Hamida. Kama wewe ni mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi nakuomba subscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeze tu alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia notification zote, lakini pia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
Wanawake wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia. Tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu. Lakini wanaume, kikao chenu nasikia ni saa 12 leaders. Kwa mzalilisho yule kijana alio hapa, kutaneni mjadili kuhusiana na hilo swali. Hilo swala. Wanawake piga kelele kwa Hamida yake huyo. Hamida, Hamida wewe. Wanawake wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia. Tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu. Lakini wanaume, kikao chenu nasikia ni saa 12 leaders. Kwa mzalilisho yule kijana alio hapa, kutaneni mjadili kuhusiana na hilo swali. Hilo swala. Wanawake piga kelele kwa Hamida yake huyo. Hamida, Hamida wewe. Wanawake wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia. Tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu. Lakini wanaume, kikao chenu nasikia ni saa 12 leaders. Kwa mzalilisho yule kijana alio hapa, kutaneni mjadili kuhusiana na hilo swali. Hilo swala. Wanawake piga kelele kwa Hamida yake huyo. Hamida, Hamida wewe. Wanawake wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia. Tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu. Lakini wanaume, kikao chenu nasikia ni saa 12 leaders. Kwa mzalilisho yule kijana alio hapa, kutaneni mjadili kuhusiana na hilo swali. Hilo swala. Wanawake piga kelele kwa Hamida yake huyo. Hamida, Hamida wewe. Wanawake wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia. Tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu. Lakini wanaume, kikao chenu nasikia ni saa 12 leaders. Kwa mzalilisho yule kijana alio hapa, kutaneni mjadili kuhusiana na hilo swali. Hilo swala. Wanawake piga kelele kwa Hamida yake huyo. Hamida, Hamida wewe. Wanawake.
Wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia, tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu.